Lazima katafutie network. Ya, imeingia, imeingia, imeingia.
Imeingia kiasi.
Yes, ni mimi Clinton.
Atachukua simu kweli?
Huyu ni mtu mkola, hata hataki kuchukua simu sasa. Anaiangalia tu.
Sahi tungekuwa Kitengela, tungekuwa tunasumbuka hivi.
Sasa tungekuwa Kitengela, sasa tungekuwa tunasumbuka hivi.
Eh.
Pigia yeye tena.
Acha tena tumfuate.
Speaker.
Huyu jamaa wenu ndio huyu.
Ona hiyo namba, iangalie vizuri.
Umeona hii namba? Huyu jamaa huyu. Huyu anasumbua watu kwa kijiji wakishirikiana na watu wa wenye wanatujua.
Imezima, imezima. Imezima. Tafadhali mkipigiwa na hii namba. Hii namba ni ya wakora hii.
Ndio hii.
Hiyo namba hiyo.
Huyu jamaa ni mkora.
Tafadhali akijaribu kukupigia, wewe usimtumie pesa.
Huyu jamaa in the first case ametupigia simu. Ametuambia ako na kazi.
Eh.
So venye ametuambia ako na kazi, ametuambia tumtumie NSSF, NHIF, KRA PIN.
NHIF.
Yaani kila kitu, mpaka majina, mpaka namba ya simu na pesa za kwenda kutengeneza gate pass.
Mpaka hata majina yako.
So nataka muwatch hii video.
Unajua nimekaa hapa nikingoja jua nini ya statement.
Aki ndio hiyo nimepiga simu bado hiyo mtu hajaniekea.
Atakuwekea?
Hajaniekea.
Kwa hivyo ni kitu itakaa sana. Ama ni ile shughuli zingine ama
Sijui, labda wacha nimpigie tena.
hebu mpigie tuone kama atakuwekea.
Halafu kuna jamaa ingine hapa na yeye amesema anataka hiyo kazi.
Kama yes. Kama mko na yeye, mimi nilikwambia nataka watu watatu. Hata namba ungekuwa umempea, unitumie majina venye umetuma ID.
Oh.
Uko na hizo vitu?
Kwanza ndio hiyo, ongea na yeye muulize.
Hello.
Hizo vitu uko nazo?
Ulikuwa unahitaji nini na nini na nini?
NHIF, NSSF na KRA PIN.
Eh, ninazo.
Alafu kuna kadi inalipwa ya kazi.
Kadi na kadi
Ile ya kwanza hiyo. ID ya kazi.
inakuwa pesa ngapi?
700.
700.
Mm.
Sasa si nikutumie hizo vitu alafu ndio tuone nikiripoti ndio nakuja na hizo pesa ama natuma saa hii itengenezwe.
Hii kadi inatengenezwa, hiyo ndio first card ya gate.
Oh.
Lakini kazi iko, kazi ni kazi genuine.
Oh.
Muulize Evans, Evans ananijua.
Eh.
Usione ati ni kama unatapeliwa. Leo unaweza fikiria kitu kama hiyo.
Ah, mimi sijasema hivyo, ndio nilikuwa nauliza. Unajua mtu akiripoti kazi ndio huwa anajipanga.
Hapana, kazi lazima ichinjwe uingie kwa simu.
Oh. Sawa basi.
Sasa kama uko willing utakuja kesho, kura yako ishughulikiwe hapo kama utakuja.
Eh.
Na mimi natakanga mtu mwenye aongee ukweli. Hata ili uniambie hakuweza.
Hivyo nikuje na hiyo pesa kesho muishughulikie.
Nakwambia hiyo ndio first card ya gate. Kama utakuja usimama kwa gate ni sawa. No problem.
Sawa.
Lakini juu ni kazi unataka, kadi inashughulikiwa inatoka.
Eh. Eh, hiyo hapo mpaka naona ishughulikiwe.
Eh.
Sawa.
Sasa nikupe hao twende.
Eh?
Kwa everything. Uni SMS majina.
Majina na kutu...
Hata uni SMS majina na ID number.
Sawa, acha huyu ndugu yangu anipee namba alafu ndio nikutumie.
Ni sawa, ni sawa.
Haya, ongea naye.
Na yote alafu ilipwe yote. Yeye ameniambia sijui kuna mtu anamwekea pesa, sijui ni uongo ama anaongea ukweli.
Kuna jamaa nimesikia amempigia simu patia kumwambia 700, alikuwa amemwambia mtumie so 5.
Ah, ni sawa. Ujie hata yeye ndiye hata ameniweka. Tuma yako pia kama yako inashughulikiwa pia.
Haya.
Haya.
Huyu jamaa ni mjinga sana. Umeona huyo jamaa?
Sasa sasa penye yako. By the way, anangojea atumiwe pesa ndio afanye venye anataka. Atuweke blacklist, sijui atuweke blacklist. Sasa ametuita tutoke hapa Ruiru tuende mpaka Kitengela.
Eh, mpaka Kitengela.
Bado yeye ndio unapigia. Hebu mpigie, akirespond ni sawa, asiporespond bado tuko naye hapa hapa kwa hapa. So guys, nimejaribu kutuma majina kwa hiyo namba. Inaleta jina ya
Kikuyu.
Macharia. Hadi nimeshinda kwani anatuambia kampuni ni Ruiru Factory, Ruiru Mabati Factory. Lakini anatuambia kazi tunaenda kuingia Kitengela. Akasema atatulipia rent ya nyumba. Lakini hizi pesa ndogo za kutengeneza hii ni ya gate pass na nini? Alikuwa amesema vitu mbili.
Ah, mi alikuwa na nyumba ya NSSF na nini?
So guys, nimecook mimi kwa upande wangu nimecook details nimemtumia, amezi accept. Sasa kitu yenye anangoja ni pesa. Pesa za kutengeneza hii nini ya gate pass. Sijui kama huyo mjamani mkweli. Ama unaona aje? Amechukua?
Ah, zi.
Sasa hivi ungesema ati tutravel kwenda Kitengela.
Unaona sasa hii ungeenda hapo town utakaa kama mwenda.
Eh, sasa tungekuwa tunazunguka tu mpaka tunaulizwa kwani hawa jamaa wamechanganyikiwa?
Eh.
Hatujijui. My friend, sasa tungekuwa njaa ingekuwa imetugonga.
Njaa, na njaa ya hapa.
So guys, mmeangalia hiyo video. Na venye mmeangalia mnaona venye huyo jamaa anaongea. Mapande ingine unasikia ni ukweli, pande ingine ukijaribu kufikiria unaona ni uongo.
Pande ingine uongo tu.
Ama masikio yangu ndio iko na giza.
Mtaona hiyo video, mta comment pia nayo.
Eh, tunangoja comment zenu wazee. Tumungoje tukiona akirespond cause tumejaribu tena kumpigia simu amekataa.
Amekataa kuichukua.
Ndio maana tumeonelea tuwaletee hiyo video penye mmeicheki hapo hivyo. Alafu na nyinyi mtupe mawaidha. Huyu ni mtu wa kikweli ama ni mtu wa ni life ya yani ni njia ingine ya kuishi.
Sasa tumalizie hapo. Alafu nayo mkumbuke mambo na chapa, si tunachonganga. Na stori za chapa bado zipo.
Zitakuja soon.
Eh.
Meanwhile, huyu jamaa ndio tunataka kufuatilia sana. The Truth Watchdog. Nataka uanike huyu jamaa uzuri anatumia namba ya Safaricom. Truth Watchdog, hiyo namba I think nitaiweka tu hapo na majina yake. Huyu jamaa anataka kutudanganya. Yaani mtu anataka sijui ile.
Huyo ni mwizi.
Huyo ni jamaa ni mwizi, ni mikora. Fanya hivi. Tukutane next time guys.
Video itaendelea, msitoke online tafadhali. Sawa?